Wangu wote katika baraza la wanyofu wa moyo na katika kusanyiko, sababu matendo yake ni makuu yafikiriwa sana na wapendezwa nayo. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote katika baraza la wanyofu wa moyo na katika kusanyiko, sababu matendo yake ni makuu yafikiriwa sana na wapendezwa nayo. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kazi zake zimejaa fahari na utukufu, haki yake hudumu daima, na kazi za mikono yake ni za uaminifu na haki. Mausia yake yote ni ya kuaminika, zinadumu milele na milele. Kazi zake zimejaa fahari na utukufu, haki yake hudumu daima, na kazi za mikono yake ni za uaminifu na haki. Mausia yake yote ni ya kuaminika, zinadumu milele na milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na wote wanaozifuata amri zake Bwana Mungu wana busara, sifa zake zadumu milele. Wana busara, sifa zake zadumu milele.